Unapata kopi yako, sababu leo ni mwisho wangu mimi, kwa hiyo nafikiri hutaviona tena. Kama ulikuwa unasubiri siku nyingine hautaviona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unajipatia hizo kopi na unaendelea kuomba, na ni njia mojawapo ya kusapoti huduma pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema mikakati ya adui kuondoa nguvu ya Mungu ndani yako. Mikakati ya adui kuondoa nguvu ya Mungu ndani yako. Tuliangalia hiyo mikakati na tuliangalia mkakati wa kwanza kwamba huwa anatafuta mtu mwenye nguvu ya ushawishi ambaye tulisema ni mwanamke ili akupeleleze. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili tulisema adui atakuwekea roho ya usingizi ili iwe rahisi kuondoa nguvu iliyomo ndani yako. Na jambo la tatu nilisema shetani atahakikisha ameharibu chanzo cha nguvu zako za kiroho. Baada ya kukupa usingizi, anaharibu kile chanzo cha nguvu kilichoko ndani yako. Na jana tuliangalia mbinu ile ya tano, mkakati wa tano wa shetani, atakuletea masumbufu na kung'oa macho yako usione. Na jana tuliona kwamba ndio mbinu ya adui anayoitumia mpaka leo. Anakupiga upofu usiweze kuona, yani unaona lakini ule ufahamu wa kutambua unachokiona unakuwa haupo. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu ambavyo ni vya maana kwenye maisha yako usivione ni vya maana, kwa sababu macho yako unaona lakini huelewi unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulifanya maombi kwamba Mungu aondoe hiyo hali ya upofu katika maisha yetu ili macho yetu yapate kuona, tuweze kuona fursa mbalimbali na vile ambavyo Mungu amevikusudia katika maisha yetu. Sema amen. Shike mkono jirani yako, mwambie tunaenda hatua nyingine. Hatua ya tano inasema hivi: shetani akiisha kukukamata atakufanya ulitumikie kusudi ambalo hukuitiwa. Atakufanya ulitumikie kusudi ambalo hukuitiwa. Maanake kila mtu analo kusudi ambalo Mungu amemwitia katika maisha yake. Na ukitaka kufanikiwa, taka kuona baraka katika maisha yako, taka kuona nguvu ya Mungu katika maisha yako, lazima ukae kwenye reli, ukae pale ambapo Mungu amekuitia. Kile ufanye kile ambacho Mungu amekuitia. Unapofanya kitu ambacho Mungu hakukuitia, uwe na uhakika kuna vitu vingi sana utavipoteza, kwa sababu umetoka kwenye position ambayo Mungu alitaka ukae. Mshike mkono jirani yako, mwambie position ni ya umuhimu kwenye maisha yako. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Waamuzi 16 mstari wa 21 mpaka ule wa 31. Waamuzi 16 mstari wa 21 mpaka ule wa 31. Biblia inasema hivi: Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa anasema wakamfunga kwa shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui yetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui aliyeharibu nchi yetu na kuua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samson ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samson, atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazishikilia nipate kuziegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake na wakuu wote wa Wafilisti waliokuwemo humo. Juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake.
waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni alipomwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba unitie nguvu, na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samson akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samson akasema, na nife pamoja na watu hawa wa Filisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikaanguka, hao wakuu na wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakamtoa, wakamchukua, wakamzika katika Sora na Eshtaol, katika kiwanja cha kuzika cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu ambacho shetani anachokifanya. Jambo la kwanza, wameshamtoa macho, wamemletea masumbufu, na wakishakuletea masumbufu wanaangalia kama je, bado umesaziwa na nguvu yoyote unaweza kupambana. Wakigundua hauna nguvu yoyote, wanakufunga. Na wanakufunga, kifungo alichofungwa yeye kilikuwa ni cha kifungo cha shaba. Maana yake katika kitu ambacho kifungwa nacho kama ni pingu ya shaba, haiozi, haishiki kutu na ni ngumu hata kuikata. Kwa hiyo alifungwa na kitu ambacho hawezi kukikata, hawezi kukifungua. Wakamfunga na zile pingu. Ndio maana nataka nikwambie ya kwamba shetani akishahakikisha amekupiga upofu huoni, anakufunga. Akishakufunga maana yake huna macho na amekufunga, anakupeleka popote anapotaka uende. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie macho yapo au yameshang'olewa. Mshike mkono, muangalie usoni, mwambie macho yapo au yameshang'olewa. Alafu tikisa mkono wako, tikisa mkono wako, tikisa, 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 tikisa. Sema power. Haleluya. Kwa hiyo wakishahakikisha kwamba umeng'olewa macho, wanakufunga na kifungo. Alafu walichofanya, yeye Samson alikuwa ameitwa na Mungu ili awe mnaziri na kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Lakini matokeo yake, kwa sababu amekamatwa na amekosea step na adui ameshamweka chini ya himaya yake, ameshamtoa macho, ameshamfunga, wakamchukua wakampeleka kwenda kusaga ngano. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni ya mateso, kazi yake ilikuwa ni kusaga ngano. Nisikilize kwa makini. Fikiria, alikuwa kazi yake aliyoletwa na Mungu na kusudi la Mungu kumleta duniani, alikuwa awaokoe wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Lakini sasa kazi anayofanyishwa na adui, anafanyishwa kazi ya kusaga ngano. Nisikilize kwa makini. Kuna watu wengi leo ambao Bwana aliwaita kwa kusudi lake. Kuna watu ambao Mungu amewaita ili wamtumikie, lakini leo kazi wanazozifanya wanasaga ngano kwa Wafilisti. Muulize jirani yako, unasagia ngano wapi? Mshike mkono muulize, unasagia ngano wapi? Haleluya! Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie kitaeleweka tu leo. Mwambie kitaeleweka tu leo. Kama unanielewa, punga mkono wako juu namna hii. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya shetani ni kukutoa kwenye position ambayo Mungu amekuweka, alafu anakuweka kwenye position ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo ufanisi wako huwezi tena kufanya kile ambacho Mungu alitaka ufanye. Na kwa sababu hiyo kuna baraka ambazo ukikaa mahali ambapo Mungu amekuita zitakuja kwenye maisha yako na zitamiminika juu ya maisha yako, na ulinzi ambao Mungu amekusudia juu ya maisha yako, unakaa kwenye position mahali ulipotakiwa kuwa. Sasa ukishatoka kwenye position, zile baraka ambazo ulitakiwa kuzipata huwezi kuziona tena. Ule ulinzi wa Mungu uliokuwa unakulinda huwezi kuuona tena. Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwenye position yako. Muulize jirani yako, umekaa kwenye position ya nani? Mshike mkono muulize, umekaa kwenye position ya nani? Muulize, hicho unachokifanya ndicho Mungu alichokuitia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Kuna watu wanafanya kazi, unamkuta mtu kasoma, amesomea kazi yake nzuri kabisa, lakini kazi anayoifanya adui ameshambadilishia. Anafanya kazi ambayo hajaisomea, na kule anapofanya kazi anapokea mshahara ambao haulingani na elimu aliyonayo. Kwa nini? Adui amembadilishia, amemtoa kwenye position yake, amemweka kwenye position nyingine. Amebaki na malalamiko, haoni mafanikio, haoni nini. Ni wakati wa kurudi kwenye position ambayo Bwana alikusudia akuweke katika maisha yako. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie rudi kwenye position yako. Mshike mkono, mwambie rudi kwenye position yako. Kwa hiyo ndio unaposhangaa unamuona mtu alikuwa mwimbaji kanisani, alikuwa anaimba vizuri, anamtumikia Mungu vizuri, alafu ghafla mnashangaa haji tena kwenye kuimba Mungu, mnamuona kanisani haji tena, mnashangaa amekuwa mlevi, mnashangaa amekuwa kahaba, mnajiuliza kulikoni? Kumbe tayari ameshafungwa na adui, ameshapofushwa macho na tayari amehamishwa position, hawezi tena kuja kanisani. Kazi anayoifanya sio ile Mungu aliyomwitia. Ni wakati ambapo uliokuwa mwimbaji ukaondoka kwenye position yako, urudi sasa kwenye nafasi yako, ndipo baraka za Bwana zitaonekana kwenye maisha yako. Sema amen. Sema power. Mshike mkono jirani yako, mwambie rudi kwenye nafasi yako. Mshike mkono, mwambie rudi kwenye nafasi yako Mungu aliyokuitia. Nisikilize kwa makini. Hata Adam na Hawa walikuwa wamewekwa kwenye bustani ya Eden. Huwezi kuamini, Mungu alikuwa na tabia ya kushuka na kuongea nao kwenye bustani ya Eden. Anakuja anaongea, Adamu uko wapi? Adamu anakuja, wanakaa pamoja, wanaongea pamoja. Ilikuwa ni furaha, kulikuwa hakuna shida aina yoyote. Lakini pale shetani alipokubali mawazo ya shetani, akamfunga, akamtoa kwenye position ya Mungu, hapo hapo tayari akaishi kwa shida. Mateso tunayoyaona ni kwa sababu Adam na Hawa walitoka kwenye position ambayo Mungu alipotuumba alitaka tukae. Ndio maana vifo vikaanza kuonekana. Unaona ndugu kwa ndugu wanauana, unaanza kuona tena wanaenda kulima, wanalima mazao zinamea mbigili. Kwa nini? Kwa sababu wametoka kwenye position ambayo walitakiwa kuwepo. Na leo shetani ashindwe aliyekutoa kwenye position yako. Leo unaona vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Unaona mbigili, unapanda mbegu njema zinatokea mbigili. Kwa nini? Umetoka kwenye position yako. Wangapi wanasema ninarudi kwenye position yangu sasa? Haleluya! Sema power! Kwa hiyo ndicho anachofanya shetani. Akisha kufunga lazima ahakikishe anakutoa kwenye line ya Mungu, ufanye vile ambavyo hupaswi kufanya. Nisikilize kwa makini. Ndio maana unaona mtu ambaye anafanya kazi zake vizuri, Mungu amembariki, amempa na elimu, lakini unashangaa anakuja kanisani anamshukuru Mungu. Mungu asante kwa kunipa nafasi. Asante, wazazi wanakuja, tunashukuru kwa ajili ya umempa mtoto wetu elimu. Alafu ghafla unashangaa akipata kazi anaanza kuingia, anajichanganya kwa adui, anakamatwa, anafungwa, anapigwa upofu macho. Unashangaa anakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ninaomba mnisaidie kulinda hii kazi, ninaomba mnisaidie. Mwisho wa siku unashangaa amekuwa mshirikina hujawahi kuona. Unajiuliza ushirikina umetoka wapi? Wazazi wanajiuliza ushirikina umetoka wapi? Maana walikulea katika dini, walikulea vizuri, hata ulipoenda shule ulirudi, walirudi kanisani kumshukuru Mungu. Leo hiyo biashara ya kwenda kwa ushirikina imetoka wapi? Na ndio unapoona watu mafanikio hakuna. Na jana nilikuwa naongea na mama mmoja nilipotoka hapa, kabla sijaja hapa. Alikuja akawa analia yule mama. Akasema mtoto wangu nimemsomesha kwa shida. Mimi ni mjane. Baba yake amekufa. Nimemsomesha mpaka amefika chuo kikuu. Amemaliza chuo kikuu, amepata kazi nzuri tu. Sitataja ni wapi. Amepata kazi nzuri. Lakini huwezi kuamini baba. Ananiambia mtumishi, yani akishika hela mkononi, anaishia baa, anaishia gesti, atalala gesti, harudi nyumbani, anaishia baa na wanawake mpaka hela yote iishe. Akirudi hata nauli ya kwenda kazini hana. Kwa hiyo mama yake ndio aingie anachoma choma vitumbua vyake na mandazi, ndio achukue hela yake ampe tena nauli. Hana chochote alichonunua kwenye maisha yake, na anapata mshahara mzuri.
Ni mtu yuko vizuri, lakini huwezi kuamini maisha anayoishi. Anaishia baa. Mzazi analia, anajiuliza kulikoni. Amehangaika kwamba mtoto atakuja kumsaidia, lakini amekuwa mwiba kwake. Kila siku anaweka poni mpaka simu yake ili anywe pombe tu na wanawake. Mwambie jirani yako ndio position yake hiyo. Muulize ndio position yake hiyo. Sio nafasi aliyomwitia. Angekaa kwenye nafasi yake angeona baraka hata kwa wazazi wake. Na mimi nikasema sasa wazazi wako wanapolalamika, manake tayari unaachilia laana kwako. Wanapolalamika kwamba ananisumbua, amekuwa mwiba kwangu. Hata wazazi wengine wanafika mahali wanasema sijui kwa nini nilizaa, bora nisingezaa. Nisikilize kwa makini, ukishasikia mama anasema namna hiyo, ujue tayari amekuchoka, anasema bora ufe. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Mwambie jirani yako rudi kwenye position yako. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie rudi kwenye position yako. Kwa unaweza ukaona sasa kwamba mtu anatolewa kwenye nafasi yake, anawekwa kwenye nafasi nyingine. Au unashangaa mtu alikuwa mtumishi mzuri, alikuwa anampenda Mungu, lakini ghafla kwa sababu ameshakamatwa, yeye anafikiri anamtumikia Mungu, kumbe anasaga ngano kwenye shamba la Wafilisti. Nisikilize kwa makini. Unashangaa kila kikundi anachoingia kinakufa. Kila mgogoro anayo akiingia anaanzisha migogoro humo ndani. Kile kikundi hakiwezi kukaa. Mkiangalia kwa nje, huyu ni mtumishi wa Bwana. Kwa nini anaanzisha migogoro? Kwa nini yeye ni mtu aliyeokoka anaanzisha migogoro? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tayari alishakamatwa. Anafikiri anamtumikia Mungu, kumbe anasaga ngano kwa Wafilisti. Tikisa jirani yako, mwambie acha kusaga ngano kwa Wafilisti. Mshike mkono, mwambie acha kusaga ngano kwa Wafilisti. Haleluya! Sema amen. Wangapi wanasema mwaka 2018 hatutasaga ngano kwa Wafilisti? Tunataka tumtumikie Bwana, tunataka tukae kwenye nafasi zetu, hatutamtumikia shetani wala macho yetu hayatang'olewa. Haleluya! Sema power. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wapo wanafikiri kwamba wapo wanafanya kazi vizuri, lakini kumbe kile unachokifanya unasaga ngano kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie wengi wana mahirizi. Mshike mkono mwambie wewe nao unayo. Mwangalie tu usoni, mwambie na mwenzangu na wewe unayo. Mkazie macho, ukiona anaangalia chini ujue anayo. Wewe mkazie macho, mshike, muulize mwenzangu hirizi unayo? Sasa ukishaona Mkristo anakuja kanisa, nikisema hivi mnaweza kusema mtumishi haiwezekani. Yaani tunakuja na ibadani na hirizi zipo. Mimi nishawakuta watu na waombea, unamkuta ana hirizi iko ndani na kanisani anakuja. Anakuja. Wala haoni shida. Kwa nini? Kwa sababu yeye anafikiri anakuja kanisani kwa wema, anafikiri kwamba, na wengine ukiwasikiliza wakikwambia, watakwambia hata Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hala hakuna huo mstari kwenye Biblia, ni neno la shetani tu limeinuliwa huko mitaani, watu wamelifanya eti ni neno la Mungu, ndio wanasimamia nalo, wanasema Mungu alisema nisaidie na mimi nitakusaidia. Hakuna huo mstari kwenye Biblia. Mungu hasaidiwi, Mungu hasaidiwi. Wewe unataka kusonga mbele, wewe ndio wa kusaidiwa, sio wewe msaidie Mungu. Yaani wewe umsaidie Mungu kwa kwenda kwa wachawi, waganga ndio wamsaidie Mungu. Maana Mungu uliye naye sio Mungu aliye hai. Upo unasaga ngano kwa Wafilisti. Alo! Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Tikisa jirani yako mwambie usiende kusaga ngano kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake nini? Ukishaona shetani amekutoa kwenye nafasi yako, amekuweka kwenye nafasi sio kuwa ya kwako, kuna kitu cha tofauti. Ulikuwa muombaji mzuri, leo huombi tena. Huombi tena, unashinda vijiweni, unashinda kwa watu kuongea umbea. Kila siku unasutwa. Unajiuliza kwa nini kila siku ninasutwa? Zamani ulikuwa muda wako unautumia vizuri kwenye maombi, ulikuwa unauona uwepo wa Bwana. Hata Mungu alikuwa akiongea na wewe, hata baraka ulikuwa unaona zinamiminika, hata pale palipokuwa pagumu ulikuwa unajua mahali pa kukimbilia. Lakini leo tena huendi kwenye maombi, hata hujui pa kukimbilia, umebaki kugombana na watu mtaani. Kila siku tunakuona unagombana na watu. Kwa nini? Umetoka kwenye nafasi yako. Muulize jirani yako, huo muda wa umbea unaupata wapi?
Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie muda wa kwenda kusema umbea unaupata wapi? Kwa nini huo muda usiutumie kwa ajili ya kazi ya Mungu? Wewe nikwambie, kipindi kama hiki ungepita mitaani, Mungu akufunulie watu wa hapa kanisani jinsi ambavyo mahali walipo, alafu ukauliza hivi huyu kwa nini hajaja kwenye kipindi? Hana sababu za msingi. Lakini ingekuwa sherehe ya harusi hakosi na atajikwatua huyo. Hey! Wengine watajikwatua na kuambia na mawanja watafikiri majivu. Lakini kanisani hawawezi kufanya hivyo. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie. Mshike mkono mwambie Mungu akusaidie. Mshike mkono tena mwambie Mungu akusaidie mwaka huu. Uwe mwaka wa tofauti kwako. Uwe mwaka wa kumuona Mungu katika maisha yako. Uwe mwaka wa ushuhuda. Watu wakikuona wamshuhudie Mungu. Watu wakikuona waseme hakika huyu ni mtumishi wa Bwana. Ukiimba mapepo yanatoka. Ukisimama watu wanamuona Mungu. Isiwe tena hata kwenye familia yako waliokudharau wasikudharau tena. Ukiingia wanasema huyu ni mtumishi wa Bwana. Kwa ikiwa kuna maombi kwenye familia wanasema tuombe wewe, maana wanajua una kitu cha Mungu ndani yako. Sema amen. Mtikise jirani yako, mwambie una kitu kizuri ndani yako. Mshike mkono, mwangalie usoni kwa upendo, mwambie una kitu kizuri ndani yako. Ila shetani anakiwinda kabisa. Wewe angalia wale watu wenye vitu vizuri ndio wanapata matatizo, ndio majaribu yanakuwa mengi. Kila anachofanya anakutana na vipingamizi. Mpaka wengine wanamlaumu Mungu, wanasema hivi Mungu kila kitu mimi tu, kwa nini mimi tu? Sio wewe kwamba Mungu hakupendi, una kitu cha thamani, ndio maana watu wanakushambulia, ndio maana watu wanakusema vibaya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha tofauti kinawakera wao. Na ndio maana nakwambia wewe una kitu kizuri. Ukiona vita, kaa vizuri na Bwana, utaona kipawa chako kikichanua, utaona nguvu ya Mungu ikichanua maishani mwako. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Halafu sema power. Tikisa jirani yako, mwambie sitaenda kufanya kazi ya kusaga ngano kwa Wafilisti. Mwaka huu nitakuwa kwa Bwana. Mwaka huu nitashinda nyumbani mwa Bwana. Mwaka huu nitakuwa mwombaji mzuri. Mwaka huu nitalihubiri neno la Bwana. Mwaka huu nitasaidia yatima, nitasaidia wajane, nitahakikisha kazi ya Bwana inasonga mbele. Mwaka huu elimu yangu itasonga mbele, sitabaki mahali nilipo. Kazi yangu nitainuliwa cheo, sitabaki nilipo, mshahara wangu utainuliwa. Haleluya! Wangapi wanaamini namna hiyo? Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Nisikilize kwa makini. Samsoni alipokuwa anateseka, anajikuta hawezi tena kutoka. Nisikilize kwa makini. Wewe unaweza ukafikiri kwamba kwa nini nafanya kazi? Unajiuliza, sio kwamba ajiulize, kwa nini leo nimefika hapa? Anajiuliza, anaona na makosa yake, lakini hawezi kutoka kwa sababu amefungwa. Kuna watu leo wanavuta sigara, wanatamani kuacha, hawawezi. Kuna watu wanakunywa pombe, hawawezi. Kwa nini? Kuna vifungo vya shaba, umefungwa. Na kwa sababu umefungwa, unajitahidi kusema uache, huwezi. Nakumbuka zamani wakati nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe. Nimevuta bangi mwenzenu na gongo nimekunywa ile mbaya, mpaka nishawahi kuuza gongo. Nilifika mahali nikasema sitaki tena kunywa pombe. Nasema mimi basi. Basi sitaki tena. Nikiacha siku zote marafiki huwa wanipitiage. Lakini nikisema tu naacha, asubuhi asubuhi hawa. Twenzetu mwanangu, mambo leo yako super bwana. Twende tusindikize bwana. Sasa mimi bana hapana, mimi siendi huko. Mimi nishasema pombe basi. We acha ushamba huo bwana. Wewe utaachaje kunywa pombe bwana? Twende zetu tusindikize basi. We ukae tu usinywe. Yaani we ukae tu pale, tutakununulia soda, we utakunywa, sisi tunywe. Lakini tu ile kampuni yetu bwana, twenzetu bwana. Basi anasema kama ni hivyo sawa, twende. Ukishafika umekaa pale, wanakununulia kasoda, alafu anakuambia we mtu mzima na akili yako unakunywaje soda bwana? Vitu gani hivyo? Mix kidogo hapo. Mix kidogo tu angalau changamke. Hapana bwana, mimi sitaki, kidogo tu bwana. Wanakumiminia sha. Ukishaanza kuonja kale tayari umevunja mwiko, basi unaanza kusema lete, lete. Siku hiyo utalewa kuliko siku zote.
Mwambie jirani yako, shetani hataki kukuachia. Mshike mkono, mwambie shetani hataki kukuachia. Ndio maana unapofika mahali ukiona adui amekukamata, huwezi kuanza kitu, jitenge na marafiki wote wabaya, wale marafiki wanaokupoteza, jitenge nao. Usitembee na marafiki ambao wanakufanya uende kusaga ngano kwa shetani. Haleluya! Sema power. Mshike mkono jirani yako, mwambie marafiki zako wanakupelekaga wapi? Kuna binti mmoja, yeye alikuwa anasoma. Sasa alipokuwa anasoma, bahati mbaya sana akapata mimba, akaachishwa shule. Sasa ana ndugu yake na yeye akawa anasoma. Si akaanza kuwa anamdanganya yule binti, anampeleka kwa wanaume, anamtafutia wanaume, anamdanganya, anampeleka huko. Baadaye ndugu walipojua wamemkalisha chini, wanamwambia hivi, tabia unayofanya sio nzuri. Kwa nini unamfanyia mwenzio namna hii? Unajua kabisa anasoma. Kwa nini unamfanyia hivi? Kwa nini unamtafutia wanaume? Anasema kwani wote tukae tu nyumbani wewe peke yetu, tuharibikiwe wote? Kama ni kusemwa tusemwe wote. Kumbe kuna wengine wako na urafiki na wewe kwa sababu wameharibu maisha yao, wanataka na ya kwako yaharibiwe, yanataka na wewe uaibike. Hakuna kuaibika kwa jina la Yesu. Jiepushe na marafiki wanaokupoteza. Haleluya! Sema power. Tikisa jirani yako, mwambie ni marafiki gani ulionao. Mshike mkono muulize marafiki gani ulionao kwenye maisha yako, wanakupeleka wapi? Na ujue shetani akishakufunga huwezi kuwa na rafiki anayempenda Mungu. Huwezi kuwa na rafiki mlokole. Yaani wewe ndio unakuwa mshabiki. Walokole wa shamba tu, hamna lolote. Kwanza hao hawajui kuvaa vizuri. We, nani alikwambia hawajui kuvaa vizuri? Wanajua kujitunza, wanajua kujiheshimu. Sio unavaa nguo kitovu chote kimetoka nje utafikiri ngumi. Ha, kisa nini? Unauza nini? Alo! Tikisa jirani yako, mwambie wanaomjua Mungu wanajua kuvaa vizuri kuliko wewe. Anajua kuficha viungo vyake vizuri, anavaa pendeze apate heshima. Unavaaje vazi ambalo halikupi heshima, linakudharaulisha kwenye jamii? Wengine mnaitwa machangudoa si kwa sababu wewe ni changudoa. Hapana, nguo unazovaa zina tafsiri kwa sababu kila vazi ni uniform fulani. Ukiona nimevaa nguo ya hospitali nimepita, si mtaniita nesi? Nikivaa mgambo hata ninapita pale, hata kama sio mgambo, msema mgambo yule. Mgambo yule. Sasa wewe ukivaa vazi la kikahaba ukipita, watu wanasema kahaba hilo. Kahaba. Kumbe maskini na Mungu hata ukahaba wenyewe hujui. Mwambie jirani yako, rudi kwenye position yako. Mshike mkono, mwangalie usoni. Mwambie rudi kwenye position yako, utaona baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwe mtu wa kuiga kila kitu, unaiga tu. Iga vya Bwana vinavyoleta heshima kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unawasikia watu wanasema, yani mimi zamani nilikuwa nampenda Mungu, yani nilikuwa sikosi kipindi hata kimoja, lakini siku hizi, sasa muulize siku hizi vipi? Sasa Bwana we, dunia imenikamata. Na kweli dunia imekukamata, umefungwa. Lazima mwaka 2018 tumrudie Bwana. Mwaka 2018 ni mwaka wa kurudi kwenye nafasi zetu, ili Mungu aseme na sisi, Mungu atende kitu kwa ajili yetu. Kama alikuwa anawatembelea kina Adamu, akutembelee na wewe nyumbani kwako, akutembelee na wewe pale ofisini kwako. Magumu yanapokuja unasikia Mungu anakuja anasema, mwanangu fulani, unasema nipo baba, nina shida moja mbili, anakuelekeza fanya moja mbili tatu, ngoma imetoka. Lakini wewe leo huisikii sauti ya Bwana kwa sababu nafasi uliopo haupo. Ndio maana Mungu alipowafuata Adam na Hawa anasema, Adam na Hawa mko wapi? Hawakuwepo kwenye nafasi yao. Maana yake ni kwamba mahali walitakiwa kuwepo wakutane na Mungu, hawapo. Unawezekana unaomba miaka nenda rudi, Mungu nitendee hiki, Mungu nitendee hiki, hauoni majibu. Mungu anauliza uko wapi? Hakuoni akuletee majibu. Leo rudi kwenye position ili Bwana akija akuone, alichokusudia juu ya maisha yako kitimie. Wangapi wanaamini Bwana anaenda kuachilia kitu cha tofauti kwenye maisha yao? Wangapi wanaamini Bwana anaenda kutenda? Kama unaamini piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, halafu sema power. Sasa angalia kitu ambacho kimetokea. Wale watu wakaanza kufanya sherehe wakimtukuza Mungu wao anaitwa Dagon.
Kwamba amemuweza adui yao Samson. Sikiliza, unapokamatwa na adui, ukakamatwa kwa kwenye chini ya himaya yao, wanamtukuza miungu yao, wanatukuza uchawi wao, wanatukuza uganga wao, kwamba wamefanikiwa kumshika adui yao. Maana wewe unaonekana ni adui katika ufalme wa shetani. Na ndio maana ujue kwamba shetani hana huruma na wewe hata siku moja. Afadhali Mungu hata ukimfanyia ubaya, akikuokoa anakurekebisha, unakuwa vizuri zaidi. Lakini mwenzio akikukamata, anang'oa macho, anakutilia usingizi, anakufunga, anakutesa. Mungu wetu ni wa huruma. Yeye ukija kwake anabadilisha maisha yako. Yeye ukija kwako anakufanya uwe na furaha na amani. Adui ukifika kwake unaishi kwa hofu na mashaka. Na shangaa kwa nini unamng'ang'ania shetani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Samson alifika mahali akajuta kwa sababu macho yake hayapo tena. Alijuta. Lakini Biblia kwenye kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wa 29. Ayubu 22 mstari wa 29. Biblia inasema hivi: hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Mwambie jirani yako nitainuka tena. Mwambie jirani yako nitainuka tena. Mungu anamwambia sema ya kwamba ukianguka utainuka tena. Hakuna kuanguka ubaki hapo hapo. Bwana anasema ukianguka utainuka tena. Wangapi wako tayari kuinuka tena kwa upya? Wangapi wako tayari kuinuka tena kwa upya? Na mimi natangaza baraka za kipekee juu ya maisha yako. Popote ulipoanguka ukainuke tena. Karama iliyoanguka maishani mwako iinuke tena. Uchumi ulioanguka uinuke tena. Wangapi wanapokea? Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa jirani yako, mwambie pokea kwa jina la Yesu. Mwambie pokea kwa jina la Yesu. Mwambie pokea. Sasa Biblia inasema alipokuwa anaishi akijutia na kuomba toba, ndipo nywele zake zilianza kuota, zilianza kuota. Sasa siku ya sherehe hiyo ndio wanamtoa wamfanye kama kideo. Amewekwa pale mbele awachezee ngoma. Fikiria mtumishi wa Mungu kama Teddy, alafu nimewekwa kwenye miungu ya watu, nimetolewa pale wanashangilia, nionekane kama zezeta pale mbele nacheza cheza. Na ndio maana unaweza ukashangaa, wewe ni baba mzuri, una heshima, lakini unashangaa mtaani ukishakunywa pombe watoto wako nyuma, hey, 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 wanakuimbia, wewe uko mbele, hey, hey, mtaani. Ni baba una watoto, ni baba wa heshima. Mwambie jirani yako wamekufanya kuwa machezo. Mshike mkono mwambie wamekufanya kuwa machezo. Wanakuaibisha. Mmoja akaambiwa njoo umchukue mume wako huku, kaletwa kwenye toroli. Yaani kishalewa watu hawana hela ya taxi, wakamweka kwenye toroli. Unapelekwa nyumbani, bosi mzima na elimu yako. Unarudishwa nyumbani kwenye toroli. Mwambie jirani yako aibu. Mshike mkono mwambie aibu. Mwambie inuka tena. Mshike mkono mwambie inuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipompeleka alisikia uchungu sana. Na ndipo anaomba haya maombi, anamwambia Mungu, ninaomba unipe nafasi moja tu, mara hii tu niweze kujilipizia kisasi juu ya maadui zangu. Akamwambia yule kijana, nipeleke kwenye nguzo zilizoshika jengo hili. Akapelekwa. Biblia inasema akashika nguzo hii na nguzo hii, akainama kwa nguvu zake zote, akanyanyua lile jengo lilikuwa na watu zaidi ya 3,000, likabomoka na watu wote wakafa, na yeye akafia humo. Maana alisema wazi kwamba nataka nife pamoja nao. Mwambie jirani yako nguvu yako itarudi kwa jina la Yesu. Mshike mkono mwambie nguvu yako itarudi kwa jina la Yesu. Mshike mkono mwangalie usoni mwambie nguvu zako zilizoibiwa zinarudi. Kila kilichonyolewa maishani mwako kinaenda kuota tena. Adui ana uwezo wa kunyoa lakini hawezi kutoa ile mizizi ya nywele, hawezi kuitoa. Anaweza kunyoa nywele lakini mizizi hataiondoa, na ile mizizi lazima itachanua tena. Na ndio maana Biblia inasema ukianguka sema nitainuka tena, ukinyolewa sema zitaota tena. Wangapi wanaamini walionyolewa zinaenda kuota tena? Mwaka 2018 nywele Zilizonyolewa zinaenda kuota tena, nguvu zinarejea tena, nguvu zinarejea tena. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema nguvu yangu imerejea. Sema nguvu yangu imerejea. Haleluya! Na maadui zako utaweza kuwashughulikia. Utatoka kwenye kifungo cha ulevi, utatoka kwenye kifungo cha uzinzi, utatoka kwenye kifungo cha umbea, utatoka katika kila kifungo ulichofungwa. Utamrudia Bwana kwa upya. Hautakufa kama alivyokufa yeye, bali nafsi yako itakufa katika dhambi, utakuwa hai kwa ajili ya Kristo. Haleluya! Ndio Paulo anahubiri anasema, si mimi ninaishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie unaenda kuwa hai kwa upya. Nguvu yako inaenda kurejea, baraka zako zinaenda kurejea, uchumi wako unaenda kurejea, afya yako inaenda kurejea, kila kilichoanguka kinarudi. Kama unaamini, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu nyanyuka mahali ulipo, shika wale watatu, wanne, watano, washike mkono, watangazie ile kilichopotea kinarudi. Mwambie kila kilichopotea kwenye maisha yangu kinarudi. Shetani alifikiri amenimaliza, lakini nywele zangu zinaota tena. Nguvu ya Mungu inarudi tena, baraka zangu zinarudi tena, nguvu ya maombi inarudi tena, uimbaji wangu unarudi tena, upako wangu unarudi tena. Simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Niliambiwa leo mnatoa sadaka maalum, eh? Unakuwa na sadaka leo? Hebu shikilia sadaka yako ambayo umeandaa siku ya leo. Shikilia sadaka yako mbele za Bwana. Tumwambie Mungu aturejeshe kwa upya. Tumwambie Mungu zile nywele tulizonyolewa ziote tena. Waliofikiri tutabaki baa, hatutabaki baa. Waliofikiri tutabaki tumeacha wake zetu tunaishi na madanguro, hatutaishi kwenye madanguro, tutarudi kwa wake zetu. Wanaofikiri ya kwamba hatutaki kuoa, tunabaki tukiishi maisha yasiyoeleweka, sasa tunarudi katika maisha yanayoeleweka. Tunataka kurudi kwenye position ili Mungu atubariki, ili Mungu atutunze katika maisha yetu. Chukua sadaka yako, nyanyua juu mbele za Bwana. Nyanyua sadaka yako mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu umetufunulia siri hii, jinsi ambavyo shetani anafanya kazi. Asante kwa kunirejeshea macho yangu. Asante kwa kunirejeshea macho yangu ya rohoni yaliyokuwa yamefungwa na adui. E Bwana, ninaomba unisaidie. E Bwana, ninaomba unibadilishe. Ninasimama kwenye ulimwengu wa roho. Kila kifungo nilichofungwa na adui leo ninaenda kukivunja. Kila kifungo cha shaba alichonifunga shetani, walichonifunga wachawi, walichonifunga waganga, mizimu ya ukoo, leo ninakata hivyo vifungo. Hebu nenda mbele za Bwana, kata kila kifungo kilichoshika watoto wako, kilichokushika we mwenyewe. Unajijua kabisa kuna namna una kifungo fulani, unajua kabisa una tamaa zisizokuwa za kawaida, unajua kabisa mambo unayoyafanya hayampendezi Bwana. Hicho ndio kifungo kinachokutenga na Mungu. Kemea hiyo roho, vunja, haribu kila aina ya kifungo kwenye maisha yako. Kemea. Pambana na hiyo roho iliyokufunga. Pambana na kila gereza ulikowekwa, kila magereza walikoiweka nafsi yako, kila mahali ulikoifunga nafsi yako. Pambana nayo. Pambana na hiyo roho. Iamuru nafsi yako itoke huko ilikowekwa, iwe kwenye mashimo, iwe kwenye mapango, iwe inatumikishwa mahali, iwe inafanyishwa biashara kwenye maduka ya watu, mahali popote ninapotumikishwa bila kujijua, wanaotumia kibali changu, wanaotumia nyota yangu ya mafanikio, ninakataa, ninawanyang'anya, ninaharibu kila kifungo kilichonifunga kutumika pasipo stahili. Vunja hiyo kifungo, vunja hicho kifungo kwa jina la Yesu, vunja. Kuna kitu kinatokea unapovunja.
Maanisha usibembeleze hiyo roho. Usiombe kidini, usiombe kidini. Haya sio maombi ya dini ya kuomba taratibu Baba katika, hapana. Hii ni vita. Toa sauti yako kama vile unavyopambana na adui yako. Toa sauti yako, maanisha, pandisha sauti yako, maanisha unapoomba. Kuna kitu kinatokea kwako unapokemea hiyo roho. Vunja kila kifungo. Usikubali shetani ashike kinywa chako, ushindwe kutamka, usimbembeleze. Hakuna mtu anayebembelezwa akakuachia. Hakuna mtu atakayembembeleza akuachie. Shetani hana huruma na wewe. Pambana, pambana, achilia moto kwenye madhabahu zake, achilia moto kila mahali walikokushikilia. Tuma moto kwenye hayo malango ya magereza, tuma moto kwenye hizo pingu walizokufunga, kamba walizokufunga, minyororo waliokufunga. Achilia moto wa Roho Mtakatifu ule unaokata chuma na shaba ikatike, kila kifungo kikatike. Bwana alisema anakata mapingo ya shaba na chuma katika jina la Yesu. Mungu wetu ana uwezo wa kukata shaba. Mwambie akate kila shaba uliofungwa ikatike. Maanisha, omba, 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 omba. Toa sauti yako ukimaanisha kuna kitu kinatokea kwako leo. Hakikisha unajifungua kila mahali ulikofungwa. Iwe ni roho ya usingizi iachie, iwe ni roho yoyote inayokupeleleza kwenye maisha yako ikuachie. Pambana kila mahali adui alipoweka roho ya masumbufu ikatae. Kila masumbufu anayoyaleta, kila magonjwa anayoyaleta yakatae. Maanisha, maanisha kuna kitu kinatokea kwako. Maanisha kuna kitu kinatokea kwako. Maanisha kuna kitu kinatokea kwako. Kuna magonjwa mengine yamewekwa ndani yako yanakusumbua, ni feki. Wengine wameambiwa wana kansa, hawana kansa. Wengine wameambiwa wana magonjwa mabaya, hawana hayo magonjwa. Kemea hiyo roho iliyoshikilia maisha yako. Kemea. Mwambie wazi shetani, nimekujua leo. Hutaidhoofisha imani yangu, hutanifanya nikate tamaa. Achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia, achia afya yangu, achia. Maanisha, maanisha kuna nguvu inarudi ndani yako. Ile nguvu adui aliidhoofisha kwa sababu ya mambo mengi kwenye maisha yako inarudi tena, inarudi tena. Hautakuwa dhaifu tena. Hiyo nguvu inarudi, hiyo nguvu ya Mungu inarudi. Hautabaki kama ulivyokuwa, kwa sababu Bwana yuko upande wako leo. Kuna kitu Mungu anafanya juu ya maisha yako. Vunja kila kifungo, vunja kila kifungo. Yes. Yes. Yes, Lord. Roho Mtakatifu karibu. Karibu Roho Mtakatifu juu ya watoto wako Bwana. Watie nguvu Mungu. Wajaze nguvu Mfalme. Wape nguvu ya kukutumikia. Wape nguvu ya kushindana. Wape nguvu ya kupambana na maadui zao. Haijalishi wamejificha wapi. Wengine wako kwenye miili yao. Wageni wengine wako kwenye miili yao. Roho zingine ziko kwenye miili yao zinazowatesa. Wao wako hapa lakini roho zao zinatumika kwa shetani. Tunakata hiyo roho, tunavunja hiyo roho. Kila roho ya uagenti tunaikataa. Roho ya uagenti toka! Toka haraka kwa jina la Yesu. Kila roho ya uagenti iliyoshikilia maisha yako ing'oke sasa. Kila roho ya mafarakano ing'oke sasa. Toka shi haraka. Nguvu za Mungu zinapita ndani yako. Nguvu za Mungu zinapita ndani yako. Nguvu za Mungu zinapita ndani yako. Kila mahali adui alipokupeleka, ni saa ya kuirudisha nafsi yako. Ni saa ya kuita nafsi yako sasa. Iambie nafsi yako itoke huko iliko. Iambie nafsi yako itoke huko ilikoshikiliwa na adui, huko inakotumikishwa na adui. Ing'oe nafsi yako, iite, iambie nafsi yangu toka huko uliko, huko unakotumikishwa. Nyota yangu irudi, akili yangu irudi, ufahamu wangu urudi. Iambie nafsi yako irudi, popote ilikofungwa irudi. Maanisha ya maombi, maanisha kuomba, hata kama hujui kuomba, iambie nafsi yako irudi. Iambie nafsi yako irudi. Ukiona unakosa nguvu ya kuomba alafu unafanya vitu visivyo sawa hapa, ujue tayari umekamatwa, hauko sawa, hauko sawa. Kemea, amuru nafsi yako irudi, amuru nafsi yako irudi, amuru kila waliokuteka, kila waliokufunga, kila wanaokuaibisha, kila wanaokufanya ufanye vitu vya kuaibika. Kataa hiyo roho. Umekuwa ni historia mtaani, kila wanaopita wanaongea habari zako.
Ni shetani aliyekufunga, anakutumikisha kusaga ngano, lakini pia anakuleta kwenye machezo ili kukuaibisha mbele za watu. Kataa roho ya aibu. Kataa. Kataa roho ya aibu kwa watoto wako. Kataa shetani kuaibisha watoto wako. Kataa kwa jina la Yesu. Maanisha kuomba. Maanisha kuomba. Kataa hiyo aibu. Kataa hiyo roho ya aibu inayopandikizwa ndani yako. Kila unakopita wanakunyoshia kidole. Kila unakopita wanasema habari zako. Kataa hiyo hali. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Na Mungu anangoja sauti yako ipaze kwake ili afanye kitu kwenye maisha yako. Mungu anangoja sauti yako ili aseme, apokee sauti yako, afanye kitu kwako. Omba, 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 omba. Hiyo roho inayokufanya ukae tu kama unaangalia simu, achana nayo, ni roho ya shetani. Kemea. Huo uchovu unaosikia ushindwe kuomba sio roho ya Mungu, ni nguvu ya shetani inaanza kukuhamisha. Kuna watu sasa hivi ninapoomba ninawaona wamehama, badala ya kuomba wanawaza vitu vingine. Ingia kwenye maombi, shetani asikuhamisha kwenye position. Ameona kuna baraka unaenda kupokea, ameona kuna muujiza unaenda kutokea, anakuhamisha kwenye mawazo. Usikubali, kemea hiyo hali, kemea hiyo hali, kemea hiyo hali. Kataa hiyo roho inayokuhamisha sasa hivi ndani yako. Kataa. Kataa hiyo hali. Vunja hiyo roho inayokuhamisha saa hii. Badala ya kuwaza maombi na kuomba, unaanza kufikiria vitu vingine, unaanza kucheza na watoto, unaanza kuangalia saa, unaanza kucheza na simu. Acha! Kaa kwenye position. Maanisha usiusikilize huo mwili unaokufanya uchoke. Usiusikilize huo mwili. Pambana kwenye ulimwengu wa roho mpaka kieleweke. Hiyo roho inavumilia, lakini Bwana anaondoa uvumilivu wa hiyo roho. Bwana anaenda kupambana nayo. Kama vile Samsoni alipopokea nguvu, maadui waliaibika, ndivyo nao wanaenda kuaibika. Nguzo zao na nyumba zao zinaenda kuvunjika. Kila mahali walikoshika kwenye maisha yako wanaenda kuachia. Achia! Maanisha, maanisha. Yes, mwambie Mungu akurudishe kwenye position yako. Mwambie Mungu, nataka nirudi kwenye nafasi uliyokusudia nikae. Mwambie Bwana, hapo ndipo nitakapouona uwepo wa Bwana. Hapo uliponikusudia Mungu ndipo nitakapoona nguvu zako. Hapo uliponikusudia ndipo nitakapoona baraka zako. Hapo uliponikusudia ndipo nitakapoona ulinzi wako. Hapo uliponikusudia ndipo nitakapoona neema yako ikidhihirika katika maisha yangu, na ulinzi wa Mungu ukiwa kwangu, na uhusiano wangu kati yangu na wewe Mungu utarudi. Baba, nirudishe kwenye nafasi, nirudishe kwenye nafasi. Muombe Mungu akurudishe kwenye nafasi. Second chance. Yes. Mungu anakupa nafasi nyingine tena. Anakupa nafasi nyingine tena. Hata kama ya kwanza uliharibu, Mungu anakupa nafasi nyingine tena. Mungu amekupa nafasi nyingine tena. Ndio Samsoni akasema, mara hii tu Bwana, mara hii tu Bwana. Mwambie Bwana, mara hii tu Bwana, niongeze nguvu, niweze kutoka kwenye vifungo hivi. Mara hii ni nafasi ya kipekee umepewa na Mungu. Ni nafasi ya kipekee. Unaweza ukaja kuitafuta usipate. Mwambie Mungu akurudishe kwenye nafasi yako. Mwambie Mungu akurudishe kwenye nafasi yako. Yes, ndio. Mwambie Mungu akurudishe. Mwambie Mungu akurudishe. Kataa kufanya vitu ambavyo hujakusudiwa na Mungu kuvifanya. Mwambie Mungu, nataka kufanya kile ulichokusudia juu ya maisha yangu. Nionyeshe njia, nifungulie njia, nionyeshe e Bwana, nisaidie udhaifu wangu. Nataka kuyatenda mapenzi yako. Mwambie Mungu akurudishe kwenye nafasi yako. Utaona hayo malumbano unayoyaona hutayaona, kwa sababu Mungu atashughulika na maadui zako. Maadui zako watakuwa maadui za Mungu na sio wa kwako.
Watajaribu kupambana na wewe, watapambana na Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa amesimama kwenye nafasi yako. Yes Lord. Omba ukimaanisha kuna kitu kinatokea kwako. Kuna jambo linatokea kwako. Hakuna somo linakuja kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu Mungu ameona hali fulani unayoipitia. Mungu ameona kilichoko mbele yako. Anakufundisha ili usije ukaingia kwenye mkenge. Kemea hiyo roho, achia kabisa, rudi kwenye nafasi. Rudi kwenye nafasi yako. Kataa na tabia iliyopandikizwa ndani yako ambayo inakutoa kwenye uwepo wa Bwana. Kataa ile tabia ambayo imekutenga. Huwezi kuolewa, huwezi kufanya kwa sababu ya tabia uliona umehamishwa. Kataa. Yes, kuna watu wataona miujiza mikubwa sana kwenye maisha yao. Baada ya maombi haya utashangaa vile ambavyo havijawahi kufanyika vitafanyika. Utashangaa jinsi ambavyo utamuona Mungu kipekee, maana Bwana anasikia maombi. Yuko mahali hapa, hajaja kwa bahati mbaya. Yuko mahali hapa, amekufuata wewe kwa jina lako, anakuita kwa jina lako. Ukiitika Bwana atatenda muujiza kwenye maisha yako. Yes. Yes Lord. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya nguvu yako ambayo imeshuka tayari Bwana. Asante kwa sababu unawahamisha sasa walioko kwenye magereza ya kuzimu, unawahamisha sasa. Waliofungwa na vifungo vya mapepo na wachawi, unawahamisha sasa. Kila roho iliyoko ndani yao iliyoshikilia maisha yao inaachia sasa, haitaweza kuvumilia. Uwepo wako umeshuka, nguvu zako zimeshuka. Pita kila mahali, pita kila mahali, pita kule nyuma, pita katikati, pita kila mahali, kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Nguvu ya Mungu pita. Yes Lord. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mwambie adui yako usinifurahie kwa kuanguka kwangu. Nitainuka tena. Mwambie adui usifurahie kuanguka kwangu. Ninaenda kuinuka tena. Ninainuka tena. Ninainuka tena. Mungu ananipa nafasi nyingine. Adui yangu usifurahie kuanguka kwangu, maana ninainuka tena. Mungu akurudishe kwenye nafasi yako ya ndoa. Mungu akurudishe kwenye nafasi yako ya ofisini. Mungu akurudishe kwenye nafasi yako ya kiroho. Mungu akurudishe kwenye karama yako. Mungu akurudishe kwenye huduma ambayo ameiweka ndani yako. Mungu akurejeshe pale anapotakiwa ukae ili uone baraka zake. Mungu akurejeshe. Nyanyua sadaka yako chini. Nyanyua sadaka yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, sadaka hii ninaitoa kama ushuhuda na shukurani mbele za uso wako ya kwamba Bwana unaenda kunibariki katika wiki hii ambayo ni ya mwisho, Ijumaa ya mwisho kuingia mwezi mwingine. E Bwana, ninaomba baraka zako, ninaomba neema yako kupitia sadaka hii. Bwana, ukanibariki, ukaniinue tena mara hii tu Bwana, niinue tena pale nilipokosea, sitarudia tena Bwana. Nisaidie mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya sadaka hizi Bwana, ukazibariki zinapofanya kazi yako. Watu wakamuone Mungu, watu wakainuliwe Mungu. Bariki kazi za mikono yao, bariki kila wanachofanya e Bwana, bariki mifugo yao, bariki kazi zao, bariki afya zao. Kila walio wagonjwa wakapokea uzima, waliokuwa wadhaifu wakapokea uzima. Kila ugonjwa ulioota ndani ukafe kwa jina la Yesu, bali neema ya Mungu iwe juu yao, ulinzi wa Mungu uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo, Amen. Wale ambao ni wagonjwa wanaweza kusogea hapa mbele kama unahitaji kuombewa. Haleluya. Lakini njoo mtolee Mungu sadaka yako sasa. Njoo mtolee Mungu sadaka yako. Yes.
Wakati wanaimba tutatoa sadaka yetu.
Yesu, nakupenda, ndiwe mfalme wa karibu.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're